Au ujumbe wetu wa leo unasema kujitambua. Kujitambua. Kujitambua ni nini? Watu wa media, naomba mrudishe mwanzo ile nilisoma Wakorinto wa pili pale ilipoanzia kabisa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo letu linasema kujitambua. Kujitambua ni nini? Mimi nimeandika kujitambua ni ile hali ya kuwa na uwezo au uelewa ndani yako ya kujua. Ni ile hali ya kuwa na uwezo au uelewa ndani yako na kujua kuwa umebadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani kutoka vile ulivyokuwa kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile hali ya kuwa na uwezo au uelewa ndani yako na kujua kuwa umebadilika kutoka hatua moja au sehemu moja, hatua moja kwenda hatua nyingine. Inawezekana ni hatua ya chini kwenda hatua ya juu. Yaani mfano mtoto ataanza, atatambaa, ataanza kutembea, then anaanza kuongea, anakuwa mtu mzima, anakuwa kifikra, kimawazo, kimatendo, kiroho. Ndicho nilichomaanisha maana ya kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kweli tunaweza tukajitambua kukua kifikra. Mtu anaweza akajitambua akikua kifikra. Akiwa mtoto kama yule na mimi hapa, huwezi ukanifananisha. Huyu hapa na mimi hapa ni vitu viwili tofauti. Kwa maana huyu kuna vitu havijui ila mimi navijua vingine, yeye havijui yeye. Kwa sababu ndio maana nisema kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema Wakorinto wa pili inasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twasihi msipokee neema ya Mungu bure. Bwana Yesu asifiwe. Naona kugeuza shingo ni vigumu, bora nifunue Bible. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna vitu vitatu. Ukisoma vizuri utaviona. Kuna neema ya bure, kuna wokovu, halafu kuna muda uliokubalika au muda sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitatu hapa. Kuna neema, kuna wokovu, halafu kuna wakati sahihi. Kumbe kujitambua kwetu sasa, tuko chini ya neema, na huku tulikojitambua ndio wakati sahihi. Huu ndio wakati sahihi ambaye ni mtu anayezungumziwa aliyejitambua ni mimi na wewe ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ndio tuliojitambua. Je, wale ambao wako nje ya Yesu Kristo, hao ni akina nani? Usiniulize. Haleluya. We mwana Shalom, jua kabisa wewe ni mtu uliyejitambua. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi ambao tuko ndani ya Yesu Kristo. Tanisamehe kidogo kiongozi, maana napenda kutembea tembea kidogo, siwezi kusimama sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wale ambao tuko ndani ya Kristo ndio wale ambao tunazungumziwa tumejitambua. Tumejitambua kivipi? Kwa sababu tumejua kule nje kuna mambo mwitu yanang'ata, kuna kila aina ya wadudu kule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kila aina ya mabaya. Ila sisi tuko ndani, tumeambiwa, tumejitambua. Haleluya. Kwa sababu hapa kataja msipokee hiyo neema bure. Hii neema ambayo ni ya bure, basi tuiishi ili tuendelee kujitambua ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati uliokubalika nalikusikia. Wakati gani? Wakati huu huu ambao tuko ndani, ukisugua goti, ukimwomba atakusikia, kwa sababu kasema neema usiache iende bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kataja neema. Hii neema tulioipokea hii, wana Shalom, tusiache iende bure. Na kasema wakati uliokubalika, na wakati huo uliokubalika ndio sisi ambao tumekusanyika hapa. Tumeacha kazi zetu kule nyumbani nyingi sana, lakini tumekuja hapa kukusanyika kwa neema na wakati ulio sahihi, kwa sababu tumejitambua. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya wokovu nalikusikia. Ile siku sasa alinisikia, na wakati huo huo ndio huo ulio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndio sasa. Hata wewe ambaye bado uko huko nje, huko ambako kuna mambwa mwitu, kuna simba wakali kule wanang'ata, ingia ndani sasa, ili na wewe uhesabiwe uko chini ya neema na uko katika wakati sahihi ambao wakati tuliojitambua. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa uingie ndani kwenye huu wakati uliokubalika, kwenye hii neema, kwenye wokovu huu wa bure. Haleluya. Sijui mmenielewa? Wangapi wananielewa? Amina. Pole pole tutaelewana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe nakusihi ndugu yangu, wewe uliyeko kule nje, neno linatusii na kutukumbusha kwamba kuna neema hii ya bure, kuna wakati sahihi, ni muda sahihi kabisa kwako, na wakati uliokubalika alikusikia. Yaani anamaanisha wakati sasa wewe utainua kinywa chako kumuita Mungu kuwa Bwana, nimeacha yote, nimeamua nijitambue. Ndicho anachomaanisha, nijitambue ili niingie kwenye huu wokovu wa bure na wakati ulio sahihi. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Maana wakati huu tulionao ndio muda sahihi, hakuna wakati mwingine. Neno linatusihi hivyo. Nasi ndivyo tutaitwa watu wale ambao tumejitambua. Lakini tukikataa haya yote ambayo neno linatusihi kuwa tuwe nje ya hii neema, tuwe nje ya huu muda sahihi, tuwe nje ya huu wokovu, tunakuwa hatujajitambua bado, kwa sababu tuko nje ya Kristo. Kwa sababu anasema neno hapa linamaanisha kuwa wewe uliye ndani ya Kristo ndiye unajulikana umejitambua. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingi tunaviona kwenye maisha yetu ya kawaida, tunafanya sijui kwa bila kujitambua au tunafanya bila kukusudia. Kwa hiyo sasa tukirudi, neno linatupa Faraja kuwa neema hii ni ya bure mpendwa. Kwa hiyo tukiingia humo ndani, sio tu tuingie humo ndani tuangalie mandhari, sio tu tunaingia humo ndani tunaangalia mapambo yaliyopambwa humo ndani, sio tu tunaingia humo ndani na muangalia fulani leo kavaaje, no. Ila tutambue kuwa tumekuja kufanya nini. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine katoka huko wapi, Kange huko, anakuja hapa. Kwa nini atoke kule Kange anakuja mpaka hapa? Anajua kuna kitu anakuja kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kile anachokuja kukipata hapa Shalom. Sio tu niangalie eti mimi nimevaaje, sawa nimevaaje, fulani kavaaje, lakini kuna kitu kakifata hapa Shalom, kwa sababu kuna madhabahu matakatifu, anakuja kupata kitu kile ambacho anajua akilini mwake ametambua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tanielewa tu. Naomba tuangalie mambo machache ambayo ya kuelewa au wewe ukiwa umejitambua natakiwa uyajue. Pengine tunakuwa tumejitambua, tuko chini ya hii neema, lakini hatujui, tunafanya tu mambo ambayo yanamchukiza Mungu, tunafanya tu mambo ambayo hayafai. Kwa mfano sasa hivi mpendo, ukifungulia TV yako, ukiangalia taarifa ya habari, taarifa moja tu ya habari utaangalia ile ambayo inahusu vitu vya, yani vile tuseme vyenye vya development, yani kwa maendeleo ya nchi, lakini vitu vingine ni vya kikatili sana, vya kikatili mno, havifai hata kuelezeka. Au tuangalie taarifa ya habari saa 2 jamani. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya kikatili sana vinafanyika, hasa hasa kwa watoto wa kike. Na mkoa wetu wa Tanga ni wa pili kitaifa. Wa kwanza ni Dar es Salaam, wa pili Tanga, wa tatu Morogoro, wa nne Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu kule vinaendelea, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa ya kujitambua. Biblia inasema neno la Mungu ni chanzo cha maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuyatumie haya maarifa kwa ajili ya sisi tujitambue, tukae kwenye nafasi zetu. Najua tukijitambua, humu wote humu tuko watu wengi sana. Nikijitambua mimi, akijitambua yule na yule pale, atatoka kule nje ataenda kumhadisia mtu fulani au atamuelimisha mtu fulani, na yeye atamuelimisha mtu fulani, na yule atamuelimisha. Hivyo ndio inavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumekaa tu, mwingine anaweza kaona jambo baya linafanyika akanyamaza akasema, ya nini mimi nitafungwa na serikali bure. Sio hivyo. Mtu uliyejitambua elimisha wenzio, kwa sababu umepewa hiyo neema bure, umejitambua. Share na mwenzako. Kuna mwimbaji mmoja anasema kwamba Mungu umenibariki sana, natamani ni share na wenzangu. Wewe mtu uliyejitambua umepata kitu kizuri kuhusu maarifa ambayo ni ya Kristo Yesu, mgaiwe na mwenzako, sio kumgawia na mkono. Share naye, yani umwambie, umwelekeze, ili na yeye awe kama wewe ulivyo, sio tu unabaki nacho wewe moyoni. Kwa sababu sisi ni mwili, tunajenga mwili wa Kristo. Hapa hii meza singekuwa hii miguu yake singekaa hapa. Kuna kitu kilichosababisha mpaka ikakaa hapa. Na ndio maana na sisi tumetoka huko tulikotoka, tumekuja hapa, kuna kitu tunakipata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie haya mambo machache. Kama tumejitambua Neno la Mungu linazidi kutusii kwamba tutakuwa na uzima wa milele. Mtu aliyejitambua yuko chini ya neema, anajua wakati huu ndio utakuwa wakati sahihi kwangu. Nikilia na Mungu atanisaidia, atanisikia. Madhaifu yangu nikitubu, Mungu atanisikia. Tunakuwa na uzima wa milele. Naomba fungua kitabu cha Yohana 3. Yohana mlango wa 3 15 hadi 16. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Kwamba sasa hapo ndio tumejua kuwa sisi tuliojitambua ni Wakristo. Sisi ambao tunatakiwa kuwa na uzima wa milele tuko ndani ya Kristo, na tunaitwa watu wenye maarifa, watu wenye ujuzi, watu waliojitambua. Haleluya. Sasa usishangae mtu wewe umejitambua uko hapa Shalom, lakini huko nje ukitoka, hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Yesu Kristo. Neno linatufundisha na linazidi kutusihi kuwa tukimwamini hatuwezi kupotea, bali tuwe na uzima wa milele katika yeye. Kwa sababu kama yeye alijitoa kwa ajili ya madhaifu yangu tu, mimi ni nani nisijitoe kwa ajili ya yeye kumwamini? Mimi ni nani? Mimi ni nani nisifanye yale ambayo ananielekeza? Mimi ni nani? Kwanza kuna neema. Alijitoa kwa ajili ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alijitoa kwa ajili ya mimi na wewe, ili tu sisi tuwe wasafi, yeye aonekane mchafu, sisi tuonekane tuna maana sana, yeye aonekane adhihakiwe, alitemewa mate, misumari aligongelewa, damu nyingi. Lakini sisi tulioipokea hiyo neema ya kuthaminiwa sana hatuijali. Lakini neno linazidi kutusihi kwamba kama tumejitambua, tumetoka kule nje, tumekuja mpaka hapa, tunaamini kabisa Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi tunatakiwa tutekeleze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anatuambia tutakuwa na uzima wa milele usio na mwisho, sio taisha mwakani, sio taisha 2030, ni wa milele, kizazi hadi kizazi. Haleluya.
Kwa sababu sisi alitupenda bila gharama yoyote, bila mshahara wowote, bila kutoa chochote kile, lakini akajitolea. Kwa nini sisi sasa tujitolee, tusijitolee kujenga mwili wake? Kwa sababu mimi ningekuwa na mkono mmoja, ningeshika mic mkono huu mmoja, nisingepata nafasi ya kushika huu mmoja. Ningekuwa na mguu mmoja, ningekuwa natembea na mguu mmoja. Kwa hiyo mimi ni mguu, wewe ni macho, yule ni kichwa, ili wote tuwe ndani tujenge mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Pua haiwezi kukaa bila mdomo. Uliwahi kuona binadamu gani ambaye hana pua, mdomo anao, jicho moja hana? Kwa hiyo wewe ni sikio, wewe ni mguu, yule ni mkono, yule ni mguu mwingine. Na ndio maana tukifika hapa tunagawana majukumu. Kuna shemasi, kuna nani? Kuna mzee, kuna mchungaji. Ili wote tukigawana majukumu tuendelee kujenga mwili wa Kristo. Haleluya. Ili tusitawanyike hivi, maana kule kutakuwa sasa hatujajitambua. Naamini mwana wa Shalom wewe leo ujifika hapa, wewe umejitambua. Haleluya. Wewe umejitambua, ndio maana umeona ni vizuri, ni vyema uje hapa, kwa sababu unapata advantage. Haleluya. Naomba tufungue tena Zaburi ya 14. Zaburi ya 14 mstari ule wa pili. Aliyepata naweze kunisomea. Vijana, vijana jamani. Vijana ukiambiwa fungua kitabu fulani, wewe uwe wa kwanza usome. Alafu zoni ya mashariki mmeniangusha sana. Nilitegemea yani hapa nasema fungua kitabu fulani, mtu ashasema tayari ashaanza kusoma.
Amen.
Lakini bado
Zaburi 14 mstari wa pili unasema
mmejitambua au bado? Mmejitambua au bado?
Tumejitambua. Amina.
Tusomee.
Amina. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zoni ya mashariki, yani nitegemea nikitaja tu fungua kitabu fulani, mtu ashashika na meli, unashangaa sana. Bwana asifiwe. Ni dada yangu napenda kumtania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu. Bwana aliwachungulia wanadamu. Wanadamu ni akina nani? Ni sisi hapa. Bwana asifiwe. Aone kama hayuko mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili, mtu mwenye akili ni yule ambaye yuko ndani ya Kristo na yule aliyejitambua. Kwa hiyo wote hakuona, akaona wote
Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja. Hakuna atendaye mema, la hata mmoja.
Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tukiwa hata tumtumikii Yesu Kristo, tunaitwa sisi jamani tumeoza kweli. Tumeoza. Wewe unakubali kuitwa umeoza? Umekubali? Jitambue basi. Kwa sababu neno linasema mwenye akili ni yule anayemtafuta Mungu, yule anayemlilia Mungu, ni yule anayejua principles za Mungu zikoje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunafananishwa sisi wameoza, hatuna akili, tunafananishwa na wapumbavu.
Yaani watu wale ambao wapumbavu. Hivi mtu mpumbavu ni upoje? Mtu mpumbavu yupoje? Mpumbavu na mjinga, nini tofauti yake? Mpumbavu ni yule anayerudia, yaani umemwelimisha leo lakini akashindwa kuelewa akarudia tena yale. Lakini mjinga ni yule ambaye kabisa hana maarifa.
Maarifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mpumbavu afundishiki.
Yes. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunafananishwa na wapumbavu tuliooza ambao tuko nje, lakini sisi wana Shalom tumejitambua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tuliofika hapa jamani sio wapumbavu. Sisi tumejitambua. Sisi tunajua kumtafuta Mungu.
Amen.
Wangapi wanamtafuta Mungu kila siku?
Haleluya, amen.
Kuna wengine hawajanyosha, sijui wao wanafanyaje. Haleluya. Bibi anacheka pale. Bwana asifiwe. Anataka kunyosha mkono anafanya hivi. Sijui yeye anamtafuta Mungu kwa kufanyaje. Mkono unaenda hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inazidi kusema huyo huyo mpumbavu moyoni mwake anaamini kabisa hakuna Mungu. Hiyo hiyo 14 ukisoma ule mstari wa kwanza utaenda kusoma mwenyewe. Maana yeye haamini ndani yake kuna Mungu. Anaamini tu akili zake, yeye ndo kajiweka hapa duniani, ndo anajiendesha sijui na remote, sijui anajiendesha na nini. Lakini sisi ambao tumejitambua tuko ndani ya Kristo, tunao uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wa milele mpaka dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuangalie jambo la pili. Jambo la pili, mtu aliyejitambua ni mlisi pamoja na Kristo. Mrisi pamoja na Kristo. Zoni ya Mashariki naona hawajanielewa. Naomba tufungue kitabu cha Warumi 8:16. Warumi 8:16 hadi 17.
Warumi 8 mstari wa 16 na 17 nasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu, kwa sababu tumeazimisha kabisa, tumesema Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa na roho zetu na Roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwa chochote kile ambacho tunakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tuwarisi wa Mungu, warisio pamoja na Kristo. Kama sisi tu watoto wa Mungu, ni warisi wa Kristo, kwa sababu tulipobatizwa tulikubali kuzama, kuacha ndani maovu yote, kuibuka na ushindi mpya, yani utu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tuliyazamisha ya kale, Tukaibuka tukawa wapya. Tulikubali kuteswa naye kwa sababu tumemwamini. Bwana asifiwe. Kwa sababu tu warisi wake. Kwa sababu kasema yeye ni mrisi pamoja na sisi. Tulishakubali tayari kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yu ndani yetu. Tunaishi naye, tunatembea naye, tunalala naye, tunakula naye. Na Biblia inasema afunguaye mlango, Bwana yuko mlangoni anabisha, atakayefungua mlango ataingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tulikubali. Na sisi tunaamini wana Shalom wale tuliofika hapa. Tumejitambua na tumekubali, na haya yote tunayafanya. Tunatembea naye Yesu Kristo. Tunamuomba anatusaidia kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye huduma zetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa hiyo pale tulipoteswa pamoja naye tulitukuzwa pia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni mtu wa maana sana. Haleluya. Mtu mkubwa sana. Kusema kwa lugha ya sasa hivi, wewe mtu mzito. Wewe mtu mzito wewe. Chezea wewe, huyo ni mtu mzito. Huwezi ukafuatana naye, huyo ni mtu mzito. Lugha za sasa za mitaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ni watu wazito kwa Kristo, kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wewe ukipita kule mtaani, fulani kapita, hauna hela wewe. Nafuatana na mtu mzito mimi. Nenda zangu. Yule mtu mzito yule, fuatana naye. Yaani mtu mwenye pesa. Kwa hiyo sisi ni watu wazito ndani ya Kristo. Haleluya. Kwa sababu tulitukuzwa naye na yu ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usio unatumia neno hilo uwe mtu mzito. Hiyo nimekuelewesha ili uweze kuelewa pointi yangu ilikuwa ni ipi. Sisi tumetukuzwa na Yesu Kristo, sio watu wazito jamani, ila wazito kwa Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Amina. Naomba tuangalie pointi ya tatu. Wewe uliyejitambua umesamehewa na kuthaminiwa. Umesamehewa dhambi na kuthaminiwa. Yaani tulisamehewa lakini pia akatuthamini. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 1:18.
Nasoma Isaya 1:18 nasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Kama mkimkubali na kumtii, mtakula mema ya nchi.
Bwana asifiwe. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata kuona kabisa neno la Mungu lazidi kutufundisha na kutuelekeza kwamba sisi tuliojitambua tayari tumeshasamehewa. Kama tumeshasamehewa, basi inatakiwa sisi sasa tufuate yale ambayo tunaelekezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tayari tumeshasamehewa makosa yetu, kama tayari alibeba msalaba, na kama tayari alibeba madhaifu yetu, hatuna budi sisi kusema akae ndani yetu ili tumfuate yeye anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusibaki huko, ili turudi tena kule tulikotoka, maana kule tulikotoka ni kuchafu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kila mtu hapa aelezee alipataje wokovu, kwamba aliokokaje, itakuwa ni shughuli pevu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kila mtu Mungu alikuwa anamuokoa kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mtu alikuwa anakuja kwa namna yake. Kwa hiyo tayari sisi tumeshasamehewa tu ndani yake Kristo. Madhaifu yetu yote kayabeba. Dhambi zetu zote tumesamehewa. Pia anaendelea kusema, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Hata kama mpendwa umekosea, neno linatusii na kutufundisha na kuzidi kutusii. Tumekosea, tuombe rehema mbele za Mungu. Sijui umekosea, basi hapo ndo utaanza kusikitika, jamani, mimi nitafanyaje? Tambua kuwa wewe umejitambua, kwa sababu hakumwacha hata mmoja, aliwasamehe wote wale wenye makosa, wenye dhambi nyekundu sana kama bendera. Wewe ni nani? Wewe unakosa, unashindwa kupiga magoti kumwomba Mungu msamaha na rehema. Kama neno linavyosema kwamba dhambi zilikuwa nyekundu kama bendera, kwa maana zilikuwa ni dhambi za namna gani? Dhambi yani uongeze na square juu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani dhambi zisizoelezeka. Lakini leo tukifanya dhambi, tukifanya makosa, tutubu na kuomba rehema ili tuendelee kujitambua, ili tuendelee kujenga mwili wake, ili tuendelee kuthaminiwa ndani ya Kristo. Maana yake hata tukiangalia hata katika familia kweli, mtu unakuta ana watoto watatu, mmoja akikosea anakimbia kusema baba, mama, nisamee, nalijua kosa langu, nilikosea hivi hivi hivi, nisamee. Alafu mwingine akikosea tu anaanza, mzazi mwenyewe bana huyu, achana na mimi kwanza, nishakuwa nishafikisha miaka yangu 20, utanifanya nini? Nenda. Hivi ni nani kati ya hao watoto anayejibu hivi mama naye hivi na huyu anayekimbia kusamehe? Nani hapo atakuwa ni, yani yule ambaye atathaminiwa sana pale ni yupi? Yule anayepiga magoti haraka na kuomba msamaha. Kwa sababu wewe humthamini mwenzi. Unajua kuna kukosea sawa kibinadamu, mtu unakosea, Lakini tukikosea unaomba msamaha, si ndio? Sasa mwingine anafanya kosa, anaongeza kosa na zaidi ya kosa. Yaani kafanya kosa, hataki kuomba msamaha juu ya kosa lake, ila anaongeza kosa tena. Sasa hiyo inakuwa haiji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaelekezwa kabisa kuwa kama tukifanya makosa tuombe rehema na msamaha mbele zake. Maana kweli mtoto akija baba anasema mama nisamee, nimekosea, nimegundua kosa langu, nisamee. Sawa mwanangu, nimekusamee, usirudie tena. Lazima yule mtoto utampenda, afu ukimtuma anaenda. Mwingine kakosea, kazi hataki na nyumbani haonekani, anaonekana muda tu wa kula. Umepika, akija anaingia jikoni, anakula, anaondoka. Huyu mwenzake ukimwagiza sehemu anaenda, kama amekosea anaomba msamaha, baba, mama, naomba mnisamee, nimegundua kosa langu. Lazima kutakuwa na utofauti kati ya hao watoto wawili. Si wazazi si tunaelewa? Tunaelewa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na utofauti. Na ndivyo sisi kwa baba yetu hivyo hivyo. Wewe, sisi ambao tunakosea, tunapuuza tu. Sema bana, tutajua siku hiyo hiyo ya mwisho. Unajua wewe siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutajua hiyo. Hakuna kwanza asiyekuwa na dhambi. Mpendwa, usiseme hivyo. Sema Mungu nisamee. Haleluya. Maana tumezoea sasa hivi tu, Mungu atanisamee bana. Hivyo hivyo tu. Naenda tu hivyo hivyo. Usiseme hivyo. Simama hata ulikuwa umesimama mlangoni, Mungu nisamee, najua hiki nilichokifanya si kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukiwa tunapuuziwa, hatuthaminiwi. Kwa sababu katuambia huku mwanzo kuna neema, kuna wokovu na kuna wakati ulio sahihi. Wakati sahihi ni huu ambao tumekuja sisi, tumejitambua, tuko chini ya neema, tulizikwa naye tukatukuzwa. Lakini tuthaminiwe tena, atuone sisi wa thamani kwa sababu yeye alituthamini. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipotuthamini mpaka akajitoa tukasamehewa dhambi zetu, basi na yeye tumthamini kwa sababu yu ndani yetu. Haleluya. Na ndivyo hivyo ninavyosema kwamba kutakuwa na matabaka mawili tu kati ya hao watoto. Wewe huyu anayeomba msamaha anakubali kazi, lazima atakuwa na kitu fulani kwa wazazi. Na wewe ambaye unakataa kazi, ukikosea uombi msamaha, lazima kutakuwa na utofauti hapo. Na ndivyo kwa Mungu ndivyo ilivyo. Tutathaminiwa sisi tuliojitambua, tutathaminiwa sisi tulio na maarifa, tutathaminiwa sisi tunaofuata maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiacha na sisi anatukimbia. Si kwa sababu tumejiona majini tunafanya kwa akili zetu. Lakini tukijua kuwa tuko na mtu fulani ambaye yeye ndiye anapaswa kutuongoza, ndiyo katupa hii neema ya kufika hapa, wote tumekusanyika hapa. Kwani kuna wangapi wameshindwa kufika, hata kutembea hawezi, yuko kule nyumbani. Lakini sisi tumepata hii neema, tumefika hapa, kuna kitu tunakitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika hapa, kuna kitu tunakitafuta. Kwa sababu tumejitambua, kuna kitu tunapata humu ndani tukija. Haleluya. Fungua Zaburi ya 103. 103 mstari wa Wa pili na watatu. Zaburi ya 103, 103 mstari wa pili hadi wa tatu.
Zaburi 103 sema, E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake. Ni kweli tusisahau fadhili zake, tusisahau kule tulikotoka. Wengine tumetoka kabisa katika mazingira, yani ni vigumu hata kuhadisia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tuko hapa leo kwa ajili ya yeye yule ambaye alitusamehe na kututhamini. Kwa sababu alituthamini, tuko hapa tunazidi kujenga mwili wake. Kwa sababu alitusamehe, tuko hapa tunazidi kufurahia fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Yeye ndiye anayesamehe maovu yetu yote na anayeponya magonjwa yetu yote na anayetatua shida zetu zote na anayetufariji kila wakati na anayetupa msaada kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tuombapo tudumu tu kuomba, tusichoke, tusikate tamaa, kwa maana yeye fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno linazidi kutusii. Tumethaminiwa sisi ambao tunamtafuta Bwana kila wakati. Tumethaminiwa sisi tuliojitambua. Na tumethaminiwa sisi tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kuna vitu vingine watu huko wanafanya kukosa maarifa. Maana neno linatuambia ukiwa na maarifa utafanya vitu vyako kwa maarifa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anaweza akamgeuza hata mtu mzima akageuza wewe unakuwa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vya miujiza hivyo jamani, mingine huko. Haleluya. Lakini kwa sababu yote ni kukosa maarifa. Tukisoma Biblia tutaelewa kuwa tunachokifuata hapa ni nini na kwa nini huwa tunakuja hapa kukusanyika mahali hapa. Kwa sababu tunazidi kujipa ujuzi zaidi na zaidi ili tuwarithishe na watoto wetu na wajukuu zetu na vitukuu, ili tuzidi kujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaja hapa kwa ajili ya kutazamana tu, kwa sababu tumeitambua thamani ya yeye aliyetuokoa, na yeye anataka tuthamini sisi kwa kuzidi kumngoja yeye, kwa kuzidi kumtumainia yeye, ndiyo na sisi tunapata thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni msaada wetu kila siku, ni msaada kwenye familia zetu, msaada katika taifa letu. Tuombapo kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba leo, omba tofauti na jana, omba tofauti na juzi, Omba tofauti na mwaka juzi. Ulichokiomba jana, ongeza juhudi tena leo ili Mungu azidi kukuthamini zaidi. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu mwingine anajua, jana niliomba mchele, Mungu akanipa nikapata mchele, leo ngoja niombe nyama. Sio hivyo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anataka uombe kwa kumaanisha moyoni. Unajua Mungu ni moyoni, huu moyo wako kiazimia. Ndicho anachokizungumzia. Sio jana uliomba gauni, nimepata gauni jana. Leo nimepata nyama, kapikie wanangu. Lakini anatukumbusha kwa tuombe kwa kumaanisha kutoka moyoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu tutathaminiwa milele na milele. Naomba tuangalie jambo la nne. Jambo la nne, mtu uliyejitambua una haki ya kuomba lolote kwa baba yako. Una haki ya kuomba lolote kwa baba yako, kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Mathayo. Mathayo 7 mstari wa 7 hadi 11.
Soma Mathayo 7 mstari wa 7 unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Tuombe tutapewa. Tuombe kwa kumaanisha tutapata kile tunachokiomba. Tuombe kwa kadri ya uwezo, tutapata kile tunachokiomba. Kwa maana asema aombaye atapewa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona. Kila aombaye atapokea. Kwa maana sisi sasa tusikate tamaa kusema nimeomba mwaka mzima hata sijajibiwa. Yeye hana wakati, yani hajulikani kuwa atakujibu lini. Wakati wa kukujibu yeye ndo anaamua ni wakati gani. Maana haijulikani saa wala dakika. Usiseme kuwa sijui nitajibiwa kesho, sijui mwakani. Yeye ndio anayejua. Usimpangie Mungu muda wa kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia usimlaumu.
Sio tu usimpangie, usimlaumu pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine tunakaa kwa nyumbani tunaanza Mungu naye hata nijibu. Tusimlaumu. Kwa sababu yeye wote ni wakati sahihi, atakao kujibu ni huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokaa na kumlaumu na kunungunika mioyoni mwetu, ndivyo anavyozidi kuacha kutujibu, kwa sababu tunakaa tunakuwa na manunguniko ndani ya mioyo yetu, tunanungunika, Mungu, mbona umetuacha siku nyingi? Inabidi tu tuweke matumaini ndani ya mioyo yetu kuwa atatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuomba hatuombi siku moja, tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea kuomba. Huwezi tu kaniambia ati nimeomba leo tu nimeacha. Hapana. Inabidi tuendelee tu, yani tuweke mwendelezo, ili hata atakapojibu akushangaze wewe, ajitukuze ndani yako. Bwana asifiwe sana. Maana yake akikujibu, angeweka muda wa kumjibu mtu fulani, angesubiri mpaka siku hiyo hiyo ndo aombe, afanyaje? Utajuaje yeye ndiye Mungu aliyetenda kwako? Na ndio maana hana wakati sahihi wa kusema wewe Mungu nakuomba leo, naomba unijibu. Utajuaje? Utatambuaje? Kwa maana anataka kujibu wakati usiotarajia, ili ajitukuze ndani yako na wewe uamini kuwa yeye ndiye Mungu aliyetenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anavyotaka Mungu. Hauwezi eti ukasema hivi, Mungu nimemuomba jana anijibu leo. Hawezi akajitukuza, kwa sababu anataka kuonyeshe yeye ndiye Mungu na hakuna zaidi yake hata mmoja. Kwa maana akijibu kwa wakati wake, yeye kule ndo wakati sahihi, ajitukuze ndani yako ili wewe uamini kuwa kuna Mungu anatenda wakati wote. Ili usikalili tu muda eti utajibiwa saa fulani, saa 7, saa 8, sijui saa 2. No. Anakutaka wewe akuonyeshe kuwa yeye ndiye Mungu anayetenda ndani yako. Haleluya. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Kwa hiyo Baba yetu, neno linatufundisha kabisa hapa. Ukimwomba mkate atakupa jiwe. Kuna mtu aliomba kwa Mungu, labda aliomba kitu gani? Mungu nipe baraka, Mungu nipe biashara. Kile kile unachokiomba ndio kile kile utakachokipokea. Hawezi akakubadilishia. Umeomba mke akakupa mume, au umeomba mume akakupa biashara. Wewe unayeomba mke, omba mke, Mungu atakupa. Unayeomba mume, omba mume, Mungu atakupa. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana sema ukiomba mkate atampa jiwe. Mkate unafananishwa na jiwe. Kwa hiyo hakuna hata aliyeomba mkate akampa chakula ukaletewa jiwe, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kile kile tunachoomba ndicho kile kile kinacholetwa kwa wakati wake. Haleluya. Au ukiomba samaki, akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kumbe sisi tukidumu kumuomba na kumulilia sana, tunapata yale yaliyo mema. Yaani vile vitu vyote vile tunavyoviomba, kwa kumaanisha vyote vinakuja vyema ndani yetu, na tuvipokee, tuvifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeomba neema ya kufundisha, umeomba neema ya kufundisha.
Hiyo hiyo neema itakuja, utafundisha, lakini itumie kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema waombao wote watapokea mema. Sisi tunavyodumu kumwomba Mungu, tunapokea yale yote ni mazuri ambayo tunamuomba. Maana anasema upandacho ndicho ukivunacho. Kama umepanda mabua utavuna mabua, umepanda mahindi utavuna mahindi. Kwaona sisi kwa Mungu kama tunaomba neema hii endelee kuwepo ndani yetu, ndivyo hivyo hivyo atatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wananielewa? Zoni ya Mashariki mpo? Mpo. Mimi siwaoni. Mpo? Wawili tu ndo wapo. Haya. Bwana asifiwe. Naomba tuangalie jambo la tano. Jambo la tano nasema wewe uliyejitambua ni kuhani pamoja ni mfalme, kuhani na mfalme. Naomba tufungue hapo waraka wa Petro, waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 8.
Tena jiwe la kujikwaa, tasoma. Tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Amen.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mi pointi yangu ipo ule mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wazao wateule. Sisi tuliojitambua ndio tumeteuliwa. Haleluya. Kumbe wewe na mimi ndio tulioteuliwa. Tulioteuliwa kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Tulioteuliwa kujenga mwili wa Kristo jamani. Kwani hapa tunakuja kufanyaje? Bwana asifiwe. Sisi ndo wateule. Tuliojitambua sisi ndo wateule. Anasema mstari wa, anaendelea kusema, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyowaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Tutoke gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kujitambua ni wewe umekubali kuwa ndani ya Kristo, umeshatoka gizani, umeshakuwa wa nuruni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sisi wana Shalom tumejitambua, tuko nuruni, tupate tutangaze fadhili zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Sisi tuliojitambua, kumbe sisi tayari tushatolewa kule gizani. Kumbe sisi tunamulikwa na mwanga wa Mungu. Bwana asifiwe. Popote tuendapo tuna mwanga wa Mungu. Popote tunapoenda tuna mwanga wa Mungu. Hatuko tena gizani kwa sababu tumeambiwa tumejitambua, kwa sababu tumeambiwa tuna neema, kwa sababu tumeambiwa tumekaa katika wakati ulio mzuri na sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuzidi kutangaza neema yake ya ajabu Mungu, tuzidi kutangaza matendo yake makuu, tuzidi kutangaza fadhili zake za milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tumejitambua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe sana. Mungu awabariki.
Basi tusimame tumshukuru Mungu. Mungu mwenye nguvu, asante Bwana kwa ajili ya neno lako, mfalme wa falme. Asante Bwana kwa sababu umetufundisha kuhusiana na kujitambua mfalme. Bwana tunakushukuru Bwana kwa sababu umetupa neema Bwana ya kujitambua. Mungu tunakurudishia heshima na utukufu Bwana, si kwa uweza wetu wala kwa nguvu zetu Bwana, lakini Bwana ni kwa sababu ya neema yako mfalme. Basi Bwana nakusihi utuwezeshe tukaweze kudumu katika kujitambua mfalme wa falme, ili Bwana tukaweze kuona mkono wako wenye nguvu ukitenda kazi katika maisha yetu mfalme wa falme. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako. Mungu nakusihi ulinzi wako Bwana ukamzunguke kila upande. Mungu mwenye nguvu nakusihi ukazidi Bwana kumpaka mafuta Bwana kwa ajili ya utumishi wako mfalme wa falme. Mungu asante mno. Asante Bwana kwa sababu uweza wako na rehema zako ni kuu mno Bwana. Nakusihi umlinde yeye pamoja na familia yake. Mungu tunakushukuru, tunakurudishia heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru, amen. Basi tusikize matangazo.